Karibuni tena katika video yangu mpya from a-web. Leo nitakuelekeza jinsi gani unaweza kuinstall Drupal. Ukisha download file ya Drupal kutoka kwenye internet, utalikuta liko katika mfumo wa zip kama ilivyo hili hapa. Then una extract it. Lakini kabla ya kufanya hivyo, unatakiwa utengeneze folder katika C drive kwenye WAMP server. Then unaingia katika file la www, una create that folder, unatengeneza hilo folder. Unaweza ukalipa jina lolote, mfano test. Baada ya hapo, una extract ile file uliyo download kwenye internet kwa ajili ya kuinstall Drupal. Bonyeza hapa extract files, unachagua destination ya hilo folder ambapo ilipo kwenye web server kwenye file www inaitwa test. Unaweka okay ili uweze kuextract. Baada ya kumaliza, unahitajika kuhakikisha kwamba umewasha web server yako kama jinsi nilivyowasha mwanzo. Nikiwasha itaonyesha alama nyekundu, baadaye itaonyesha alama kijani. Ikiwa katika hali inamaanisha iko katika hali ya kawaida, unaweza kuitumia. Baada ya hapo, katika folder yetu la test kuna folder lingine liko linaandikwa Drupal. Nataka tu cut, tuna select haya mafolder yote, tuna cut and then tunaweka hapa nje, tuna paste hapa, tunafuta hii folder ya Drupal. Then ukimaliza hapo, unaweza kufungua browser yako kwa ajili ya kuendelea kuinstall katika hatua nyingine zinazofuata. Hapa unaita kwa kuandika localhost. Baada ya hapo utaandika ile jina la folder uliokuwa umeliweka, bonyeza enter. Ni hatua rahisi endapo utakuwa umedownload ile folder kutoka na internet. Baada ya hapo utaliweka pembeni. Ukisha extract unatengeneza folder kwenye folder www. Baada ya hapo unalipa jina, unakuja unaliita hapa. Katika hatua hii ndipo utapoanza kuweka jina la site yako au website yako, utaweka majina mengine yote na kila kitu utakiweka hapa kama jinsi ilivyokuwa hapa. Inaonyesha kuna standard ambapo kuna kuwa na kila module zote zinakuwa zipo activated, nyingi zinakuwa activated, lakini ukiwa katika minimum inakuwa katika module chache. Tutaendelea katika hatua nyingine, jinsi gani unavyoweza kupendezesha site yako mara baada ya kuinstall kama nilivyokuwa nimemaliza. Asante.